Naitwa Zidora Ndijunwa Elias hapa YouTube. Namba zangu za simu 0753177178. Na shukruni sana wale wasikilizaji ambao tayari wamekwisha kujua pale kuna nyimbo za Injili ambazo zitawabariki sana, wengine hawajaingia. Naomba mwingilie kwa hiyo majina matatu Zidora Ndijunwa Elias YouTube. Hiyo channel ina kwa kweli inafariji sana. Watu tunahangaika, yani hapa neno la Mungu liko pale pale kukufariji. Nilikuwa naingia hapa kuwatieni moyo tena wasikilizaji. Naomba yani mtu usijidharau. Usijidharau na usikubaliane na mtu ambaye anakufifisha. Kila mtu ana kipaji ambacho Mungu alimpa. Ukisikia mtu anasema usifanye kitu hiki wakati una uwezo wa kukifanya, kwa kuanzia ile kidogo ulionayo, maarifa kidogo ulionayo, mwisho utakuja kufanikiwa zaidi. Usikubaliane na mtu akukatisha tamaa. Endelea kumtumainia Mungu, aendelee Roho Mtakatifu kutia moyo na kukutetea uweze kufanikisha kile ambacho unaweza kufanya. Naomba muendelee kusikiliza hii channel. Jamani, ina nyimbo za Injili nzuri sana, ina mahubiri tosha mazuri sana ya kuwatia moyo humu duniani, yani itakutoa mbali na mambo ya pingamizi za kukatisha tamaa. Watu wengi wamevunjika moyo. Ukiingia hii channel utaweza kutiwa moyo sana na utaweza kuwa na maendeleo kwa sababu utakuwa karibu na Mungu, utaweza kufahamu siri zote. Mungu atakwenda anakuonyesha taratibu taratibu na utakuwa umefanikiwa. Anzia kile kidogo. Juzi nilisema mchicha kwa mfano, mchicha. Okay, anzia mchicha ndio, fuga vifaranga viwili, cha kike na kiume, alafu utakuja kupata vinazaa, vinazaa na wewe unabarikiwa. Ukiona watu wana magari, usishangae, huyu mtu anaweza kaa alianzia mbali. Kuna tofauti ya watu, mwingine alianzia labda nyumbani kwao ni matajiri, okay. Lakini ukianzia wewe ule mchicha, ukianza wewe ukawa chinga, unauza heleni, unauza vitu vidogo, kadiri unavyokuwa katika mbele za Mungu, unamtumainia Mungu, anakupanulia, anakupanulia. Hata uimbaji vile vile. Usikubaliane, kila mtu ana uwezo wa kuimba nyimbo za Injili. Usikubaliane na watu ukiingia kanisani anakwambia wewe pigia wale mbele kule makofi ambao ndio wanaimba, kwamba wewe haustahili hata kuimba. Usikubaliane naye tangu dakika hii, na watieni moyo jamani. Mnaweza, kila mtu, Mungu alisema kila mtu amwimbie Bwana, na kila mtu ana sauti ya kuimba. Na mpaka Mungu alifikia kusema kwamba anahitaji watu wote waimbe, na akasema hata upepo unaweza kumwimbia na mawe yanaweza kumwimbia, iweje wewe mwanadamu ambaye Mungu anakuthamini sana? Kwa hiyo pale nitaka kuwapa pointi kwamba usivunjike moyo na usikubaliane msikilizaji kwa mtu anayekuambia wewe eti una sauti mbaya, sijui nini. Kwani anayeimba ni malaika? Ni mwanadamu. Kuna watu wanavunja watu moyo, tena wako humo makanisani, msiwasikilize. Anzeni kuimba wimbo mwanzo mwisho. Usikubali kuimba eti chorus eti fulani ndiye akaanzishi. Usikubaliane nao. Hawanataka kuvunja kipaji chako, na wewe unaweza ukaingia hata kwenye channel hii YouTube. Na mimi nilianza hivyo hivyo, na wewe nakutia moyo msikilizaji. Jitie moyo, endelea kuwa mbele za Mungu, Roho Mtakatifu atakusaidia. Cha msingi usikubaliane na mtu akukatisha tamaa. Usikubaliane naye tangu dakika hii kukufifisha, usikubali kabisa. Huyo ni shetani unaye mle kanisani, hataki wewe uonekane, hataki wewe ujulikane, hataki wewe umwimbie Bwana. Eti sikiliza fulani ndiye anaimba, eti umpigie makofi. Haiwezekani, sivyo. Kila mtu ana uwezo wa kumwimbia Mungu. Usijidharau. Na sauti hata kama inakwaruza, anza hivyo hivyo, itakuja kuwa laini baadaye. Wale watu wanavunja moyo, msikubaliane nao tangu dakika hii. Wasikilizaji, yani nitafurahi sana nikiona yani kila mtu anaimba wimbo mwanzo mwisho. Anza mazoezi mwenyewe tu polepole. Anza mazoezi unapokuwa kanisani. Ukikutana wanao kuvunja moyo kule kanisani, anakwambia wewe una sauti mbaya, wewe huwezi kuimba, kataa. Kataa kabisa, anza kuimba mwenyewe. Yani nashindwa niseme nini, nimefurahi sana. Endeleeni kuwa katika mbele za Bwana, endeleeni kutenda yale yaliyo mema, na nyie mtafanikiwa muingie hata kwenye channel kama hizi. Na sisi tulianza hivyo hivyo, tunavunjwa moyo, mtu anakuambia hujui kuimba, kumbe anakuonea wivu, anajua una sauti nzuri utampita. Msikubaliane na wale wanaosema hauwezi kupanda madhabahuni. Madhabahu ni ya kila mtu, wasikilizaji. Mkiwa mle kanisani, madhabahu ni ya kila mtu, maadamu umekiri kwamba Yesu ni Mungu na Mwokozi wa maisha yako na umeokoka.
Msikubaliane na wale wanaowashusha. Kila mtu ana kipaji, tumia hicho kipaji chako, usikubaliane na mtu akukupinga. Wale wanataka muwe chini yao kila dakika, kila dakika. Mbarikiwe sana.